Uchunge mguu wako uingiapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kuingia ili ujifunze kuliko kutoa kafara kama wapumbavu. Uchunge ulimi wako na maneno ya ujinga, wala moyo wako usiwe na haraka mbele za Mungu. Uchunge mguu wako uingiapo nyumbani mwa Mungu. Wewe
Ulimi, ulimi jamani, ulimi, ulimi jamani, ni kiungo kidogo katika mwili wa binadamu, lakini chaweza fanya makubwa mpaka watu wakashangaa. Ni kiungo kidogo katika mwili wa binadamu, lakini chaweza fanya makubwa mpaka watu wakashangaa.
Kwa ulimi waweza jikwaa ukafarakanisha ndugu jamaa na marafiki. Kwa ulimi waweza jikwaa ukatenganisha kanisa la Mungu we. Kwa ulimi waweza jikwaa ukafarakanisha ndugu jamaa na marafiki. Kwa ulimi waweza jikwaa ukatenganisha kanisa la Mungu we. Chunga ulimi wako usiwe chanzo cha mafarakano. Chunga ulimi wako usiwe chanzo cha matengano.
Ulimi wako ukanene mema, we. Ulimi wako ukawe patanisho kati ya mataifa, maana heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Ulimi wako ukanene mema, we. Ulimi wako ukawe patanisho kati ya mataifa, maana heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu.
Ukanene yaliyo mema yampendezayo Mungu wako, ukafanyike baraka kati ya mataifa, wakatamani kujifunza kwako. Ukanene yaliyo mema yampendezayo Mungu wako, ukafanyike baraka kati ya mataifa, wakatamani kujifunza kwako.
Ulimi wako ukanene mema, we. Ulimi wako ukawe patanisho kati ya mataifa, maana heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Hivyo chunga chunga
Ulimi wako usimkose Mungu, mawazo yako yasimkose Mungu,
mama, chunga chunga wewe, hivyo chunga chunga mwenendo, hivyo chunga chunga baba, hivyo chunga chunga kijana.
mwenendo wako usimkose Mungu, ulimi wako usimkose Mungu, mawazo yako yasimkose Mungu.
Ulimi wako ukanene mema, we. Ulimi wako ukawe patanisho kati ya mataifa, maana heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Ulimi wako ukanene mema, we. Ulimi wako ukawe patanisho kati ya mataifa, maana heri wapatanishi wataitwa wana wa